Kwa majina naitwa Dickson Job, natokea Kigamboni. Ni kwa sababu ndo mchezaji namba 1 Afrika Mashariki na Kati, ndo maana nampenda Jobu na nimemwandika hapa kifuani kwangu mimi.
Na unazungumziaje?
Mchezo wa leo ambao ni saa 1 ambao ndio fainali, wengine hao wanafagia uwanja. Fainali saa 1 naizungumzia ni kwamba Azam siku zote wanapokutana na Yanga wanajifanya wao ni wagumu, wanajifanya wanaleta upinzani, kumbe wao sio wapinzani kwetu sisi. Ni sawa na mwembe wa uwani, muda wote unapojisikia unatikisa, unachukua embe. Ukisha kuchukua embe unatengeneza juisi, unanywea ubwabwa. Uliopita alikuwa piga nikupige. Mimi na uhakika kwa siku ya leo piga nikupige ni haipo, ni haipo. Ila leo kuna uwezekano wa mtu kufa goli 2, kuna uwezekano wa kufa mtu goli 1, goli 3, kuna uwezekano, lakini piga nikupige leo ni haipo. Yaani penati leo haipo, piga nikupige haipo. Leo mtu anaua goli 2, anaua goli 3, anaua goli 1, anachukua ngao yake, anazia ngao yake ili maisha yake yawe marefu.
Kwa nini unajiamini?
Najiamini kwa sababu mimi ni mwana Yanga. Ukishakuwa mwana Yanga lazima ujiamini.
Kama uta
Kikosi kama kawaida, nikipewa nafasi ya kupanga kikosi kama kocha Gamondi, huyu mtoto kautaka Mr. Gamondi, namba 1 Diarra, namba 2 Yao Yao, namba 3 Boka, namba 4 Dickson Job, namba 5 Baka, namba 6 namweka Khalid Aucho, namba 7 namweka Nzengeli, namba 8 namwambia Mdasili tulia, usubiri kupiga simu baadaye, namweka Duke Abuya, namba 9 namweka mtoto wao wenyewe walimlea wao wenyewe waliomtoa kule Zimbabwe wenyewe, namweka pale. Muuaji anaua huku anacheka, anaua huku anafurahi, hapo anawaua ndugu zao wenyewe. Namba 9. Namba 10 namsimamisha mwenye funguo zake, mwenye funguo zake namsimamisha. Namba 11 namalizia na profesa wa mpira namalizia namba 11. Kikosi kimekwisha.
Asante sana.
Nashukuru sana, asante sana.
Basi karibu.